Mbele yangu hapa naiona ngao ya hisani, kombe la shirikisho, lakini bila kusahau kombe la ligi kuu, ligi kuu bara ambalo wameweza kulitwaa mabingwa hawa. Nikwambie tu kwenye hili gari wamejaa wachezaji na baadhi ya viongozi wa Yanga ambao wanawaonyesha mapenzi ya dhati wananchi ambao labda hawakuweza kuhudhuria mechi mbili tatu zikiwemo za shirikisho, lakini sui Tanga na nyingine nyingi, lakini wapo kuonyesha kile ambacho wameweza kukipata. Watu ni wengi wakiimba leo ni leo, kivumbi na jasho, na kivumbi na jasho vinadhihirika hapa kwa sababu jua ni kali na lazima jasho bwana likutoke. Vumbi kama hili la kutosha, vumbi la watu ambao wanaonyesha mapenzi ya dhati na timu yao, na leo wako kwenye paredi hii ambayo inakamilisha msimu sasa kwa upande wa Yanga. Tazamaji, mambo ni mazuri kabisa, mambo ni mazuri kabisa, wakiwa wametoka kumalizana huko na Azam FC na kubeba kombe lao. Nikwambie tu beki bora wa msimu huu wanatoka kwenye klabu hii ya Yanga, lakini pia bila kusahau goalkeeper bora GDR anatoka kwenye timu hii ambayo inasindikizwa na wananchi hapa. Mambo ni mazuri kabisa katika uwanja, katika barabara hii ya Karume kuelekea Kariakoo. Leo mambo yatakuwa sio mengi sana kwa ratiba niliyokuwa nayo, mambo yatakuwa sio mengi sana. Tutaelekea Msimbazi na baadaye kumaliza Jangwani. Ambatana nasi moja kwa moja kwa ajili ya kupata msafara huu au paredi hii live kutoka hapa hapa Mwananchi Digital, ukiwa na Victoria Melkiad, lakini kameramani akiwa ni Amari Masimba mtu mbadi, akiwa anakuletea yanayojiri moja kwa moja kutoka hapa Karume. Tunaivuka TFF sasa, tunaivuka TFF upande wetu wa kulia, tunatazamana na TFF hapa. Tanzania Football Federation. Yes, tunamaliza hapa na kuelekea maeneo ya Kariakoo mapema kabisa. Mtazamaji, mambo ni mazuri, watu wamejitokeza kwa nguvu na kuonyesha mapenzi yao wakiwa wanaimba, huku wengine wakiwa wamevalia jezi nyeusi, wengine njano, za zamani, za sasa. Yote hii ni kuonyesha mapenzi ya dhati ambayo wanayo kwa timu yao. Mtazamaji, natamani uweze kuona wachezaji ambao wapo kwenye gari lile, lakini utawaona tu, utaweza kuwaona, utaweza kuwaona. Hata ambao hawako kwenye msafara huu bado wanaonekana kuwa nao wakiwa na shauku, wakipiga piga magari, wakionyesha furaha zao. Mambo yanaendelea kabisa kwenye barabara hii ya Karume. Mtazamaji, hii ni jiji la Dar es Salaam na hawa ni baadhi ya watu wachache tu, na hapa tuko tunavuka sasa soko la Karume kusogelea Kariakoo, mitaa ya China Plaza pale ambako tutasogelea Msimbazi mapema kabisa na kuelekea Jangwani. Nikwambie tu uko live, uko live, uko live kupitia Mwananchi Digital, uko live na usiondoke ili kushuhudia mambo mengi. Na nikwambie tu mara baada ya paredi hii kumalizika, msanii mkubwa Tanzania Diamond Platnumz atafanya performance au atafanya show yake na wananchi leo ili kukamilisha ambao uliongozwa na kocha au wanamuita Babu Nabi Nasreddine Nabi akiwa na msaidizi wake Kedrick Kaze. Mambo yalikuwa mazuri kabisa. Pongezi.